Bwana, ushindi wa goli moja, lakini wananchi mnaendelea kuenjoy, Mayele ametetema kama kawaida. Wananchi leo umepokeaje ushindi huu?
Ase, kwanza slogan yetu ilikuwa ni usiku wa kisasi. Kama nilivyo tumeonyesha kuwa tumelipa kisasi. Hatukutaka kuonyesha kwa ukubwa ambao tulionao, tuonyesha tu kidogo kuwa hatuwezi kuwapa magoli mengi, kidogo tu, na mnavyojua moja tu linatia mba, ndio hivyo tumewafanyia.
Kwa namna ambavyo timu yako inacheza, usajili mpya Musonda mmemuona. Mmemwonaje? Mmepigwa au bonge la mchezaji?
Aise, ni bonge la mchezaji. Kwa mara ya kwanza tu ameonyesha kitu na ana kitu kikubwa. Kwa hiyo tegemee makubwa zaidi, na niwasisitize tu mashabiki wa Yanga kuwa tuna timu kubwa, tuna timu pana kwa anasema yafuatayo yajayo yanafurahisha.
Shukrani.
Yeah, thank you.
Kama mambo vipi?
Poa, habari.
Safi. Kwanza hongera kwa ushindi.
Asante.
Leo ushindi wa goli moja dhidi ya Ihefu. Bwana anasema bwana ushindi wenu papatu papatu. Unaozungumziaje ushindi wa leo?
Papatu papatu kivipi?
Kwani goli moja kwa mbinde afu ndani ya dimba la Mkapa.
Ah, sisi hatujali, tunachoangalia sisi ni point. Zibaki pale pale point 3.
Umeonaje wachezaji wako wapya leo? Umeona Mudathiri kacheza, lakini Musonda umemwona namna alivyocheza?
Ah, yani kiukweli mimi sijui hata nisemeje. Lakini tunashukuru tu kwa mchezo. Japokuwa yani roho imeniuma kumkosa Aziz Ki, kumkosa Morrison. Ndio hivyo, lakini kikubwa tumepata point 3, tunashukuru.
Kwa hiyo hujaenjoy leo kabisa.
Nimeenjoy kiasi kiasi, lakini sio kivile, yani kiasi. Yani Aziz Ki na Morrison, yani Azizi, yani ndo mtu ambaye yani sijui hata nisemeje. Yani nikimuonaga tu kwenye mechi yani hivyo, yani
Kwa hiyo asipokuwepo unakosa raha au furahia hata kidogo.
sana. Yani kama leo sikujua kama Aziz Ki hayupo nisingekuja kabisa. Lakini tunashukuru tume.